Kwa sasa naarifiwa kwamba tuende Kisumu tuungane na mwanahabari wetu Laura Otieno. Pengine atueleze tu ametuandalia yapi kuhusiana na mada ya leo. Kwako Laura.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Na hapa tunaye mwanaharakati wa masuala ya kijamii ambaye anasisitiza kuwa huenda masuala ya kukosa ashiki yanachangiwa na baadhi ya mambo ambayo nasikia mkizungumzia pale studio. Na hapa tulipo Mwanahamisi ni katika bustani la Taifa ambapo kuna watu ambao wamepita pita wakisikia tukiongelelea swala lenyewe na wenyewe wanaonekana kama wako na uoga. Hivyo basi ni baadhi ya masala ambayo Bwana Tom anasema kuwa jamii bado haijaweza kupata ile nafasi ya kuzungumza kwa uwazi masala haya ya kukosa ashiki hasa katika ndoa. Na Tom, tafadhali karibia katika Sema na Citizen. Unasema kuwa wewe kama katika nafasi yako ambao uko nao katika jamii wapata kesi kama hizi, pengine ni vipi ambavyo unawashauri watu ambao wapo katika ndoa na wamepatikana na matatizo kama haya ya kukosa ashiki?
Asante sana. Jambo la kwanza ni kupeana nafasi ya kuzungumzia mambo ya ashiki. Jamii sana sana wake na wanaume ni vizuri sana kuwa na subra, sababu hashiki ni tatizo ambalo husababishwa, wenzetu katika studio wamezungumzia kiafya. Ashiki ni mambo ya kiafya. Kwa hivyo tukizungumzia ashiki sisi katika jamii tunawaelezea kuwa ni jambo ambalo linafanyika lipo, husababishwa na jambo zaidi ya moja. Kwa hivyo ni muhimu sana ikiwa kuna kama kuna kinaeleweka. Jambo la kwanza tunazungumzia nao katika makanisa, tunazungumzia nao katika vikao vya wanaume, wakati mwingine ni kwa kileo. Wakati mwingine ni rahisi sana kuzungumza na mwanaume ikiwa ako katika nafasi hiyo. Mwanamume ambao amemeza kidogo ako na fursa ya kuzungumza zaidi kuhusu tatizo lake kushinda ikiwa ako katika hali ambao anafikira ni tamaa. Kwa hivyo tunawaelezea kuwa ni jambo ambalo lazima tukuwe na subra. Wakati mwingine ukiacha mambo ya kiafya, ashiki husababishwa na semo. Katika jamii unapata mwanamume maybe wakati wanashiriki ngono, baada mwanamke huenda akakwambia, mpenzi wangu leo naye hapana, usikuje huku ikiwa umeshatoka mahali, leo haujanifanyia lolote. Hilo jambo peke lake limetosha kusumbua mwanamume. Sio hiyo siku peke yake, siku zijazo ikiwa imefika wakati wa kushiriki ngono anaanza kusumbuka. Wakati ule nilifanya vipi na wakati huu inafaa nifanye vipi ili sasa mke wangu anifeel kwa lugha ya Kimombo. Jambo lingine tunaeleza wanawake wetu ni kuwa kuna msimu ambao wanaume wako na mawazo mengi katika mambo za kijamii, mambo za kifedha. Tuseme ipo matanga kwa for example, kuna ule uwajibiki, mwanamume inafaa awajibike kuhakikisha kuwa vitu ambavyo zinahitajika kifedha zote zimepatikana. Mwanamume ambao anawazia pesa ama anawazia jambo lingine katika maisha yake, hashiki inapunguka. Sababu mimi na wewe na wengine wanajua ni kitu ambayo inaanzia kwenye akili. Ikiwa akili haijatulia, kuna uwezekano na nafasi mkubwa kuwa hashiki itafanyika. Hiyo ni kwa mwanamke na kwa mwanamume.
Haya, na hivyo kwamba unasema kwamba wakati mwingine ipo akilini, na mtu atasema kwamba kwa sasa mahali ambapo maisha yamefikia, uchumi ipo juu, kila kitu kipo juu, pengine sasa mwanamume afanyeje kuhakikisha kwamba pengine ni mazingira pale nyumbani ambapo mke anafaa kumwelewa yule pengine mume wake, ama ni vipi ambavyo sasa wale ambao wapo katika ndoa wanafaa kujadiliana? Maanake unasema kwamba ni mwanaume pekee, pengine pia mwanamke pia ana matatizo yake, pengine yeye pia amezongwa na mawazo. Kwa hivyo kufikia hapo, ni vipi ambavyo wale ambao Wapo katika ndoa wanafaa kujadiliana kuhakikisha kwamba pengine waseme kwamba leo mume wangu najihisi kama kidogo siwezi, pengine tulale ama vipi. Pengine kama mwanaharakati katika jamii, ni vipi ambavyo huwa unawashauri watu walio katika ndoa waweze kukabiliana na swali lenyewe?
Asanti. Mambo mawili. Kwanza ipo sijui nitahitaji kwa Kiswahili, ego. Kuna kitu ndani ya kila mwanaume inaitwa ego, na ni muhimu wanawake kuelewa niko na mwanaume wa aina gani. Ni jambo lipi nikimwelezea ataichukulia kwa urahisi, na ni jambo gani siwezi mweleza mwanamume wangu. Wanawake wanatujua sisi wanaume. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuprotect ile ego ya mume wako. Najua mwanamume wangu nikimweleza hii, hapa hatutaingiana. Kwa hivyo tunawashauri wawe na ile lugha ambao ni a polite language. Ushaelewa? Ikiwa unataka kuniambia jambo nzito, ipo lugha ukitumia nitaisikilizia, nisiichukulie kwa ubaya. Kwa hivyo huwezi ambia, ukitumia lugha ambao ni very strong, like kuambia mume wako leo naye sijafeel chochote, umeniharibia tu muda, umenichosha tu bure. Umetumia very strong words, lakini message ambao umesend imefika, ile ambao lugha umetumia. Kwa hivyo tunashauri wake wetu na wanaume wetu wakuwe na ile lugha ya a very calm, calm, calm language. Wakati mwingine tunawaelezea timing ya hiyo information ni gani. Umeniambia hii maneno wakati upi? Nilikuwa nafanya nini? Tulikuwa wapi? Nikija nilikuwa nakaa niko na masumbuko zenye nimetoka nao kazini, ukanielezea ama vipi? Kwa hivyo tunashauri wake wetu na wanaume wetu, the type of language, very strong language inaleta shida. Jambo la pili ni timing ya hiyo language. Umenielezea wakati gani? Kwa hivyo tuna maneno ya ego, tuko na wanawake wetu ambao wanayazungumzia kwa urahisi sana, lakini pia wanayazungumzia wapi? Ukizungumzia katika saluni akitengenezewa nywele ama kwenye chama chao, inafikia mwanamume. Mwanamume anakuwa amepoteza ego na hiyo self confidence, self esteem. Kwa hivyo tunashauri mafamilia wake na wanaume kwa jambo muhimu sana ni kuprotect ego ya mwanamume, alafu kisha mtaweza kuzungumza katika lugha ambayo sio very strong, alafu timing ya wakati ambao unamwelezea jambo hili ni muhimu.
Naam, kwa mwafaka.
Jambo lingine ni kuwa katika familia umejua ule mtu ambao ni rahisi mume wako amsikize, anaweza kuwa ni nyanya yake ama mama yake. Kwa hivyo tunashauri wake zetu na wanaume wetu, chagua yule ambao ako na nafasi mzuri wa kuzungumza na yeye.
Ya kuzungumza naye.
Ndivyo.
Haya basi, shukran sana. Basi hayo ndiyo wosia ambao Bwana Tom ameweza kueleza, maanake ni mwanaharakati wa masuala ya kijamii ambaye sana sana anahusika na masuala ya ashiki, lakini pia ni jambo ambalo linaathiri wanawake. Kwa hivyo pale pengine madaktari ambao wapo katika studio wataweza kutueleza iwapo kuna baadhi ya mbinu za kupanga uzazi pengine ambazo zinaweza kuathiri kina mama pia katika swala la kukosa ashiki. Ila mpenzi mtazamaji, usibanduke maanake.